Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sport TV nami ni presenter G Mwanawane. Hizi ni updates za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, bila kusahau nje ya soka la Tanzania. Taarifa zote za kimichezo bora utazipata hapa. Boddda Mouhssine kwenda Simba ni swala la muda tu. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameamua kufanya makubwa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Tayari maandalizi yameanza rasmi. Simba Sports Club ina mikakati mizito ya kutengeneza kikosi cha ushindani mkali kwa ajili ya msimu ujao 2024-2025. Tayari imeunda timu ya maskauti iliyosambazwa nchi tofauti kwenda kuangalia wachezaji wenye viwango vikubwa hasa katika mashindano AFCON. Baada ya Simba kufanya usajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, bado hawajaridhishwa na wachezaji ambao wako nao kwenye kikosi chao. Wanahitaji kufanya mengi huku wakilenga kuanza kuwa na baraka kubwa kwenye msimu unaokuja. Choice tumepata taarifa timu ya maskauti itafanya kazi kwa awamu mbili. Majina ambayo yamependekezwa kwa sasa yatachambuliwa Machi na mengine Juni, kisha wataamua nani wa kumsajili katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Kuna timu iliyotumwa kuangalia wachezaji kwenye mashindano AFCON kule nchini Ivory Coast ambayo imepeleka majina mezani kwa ajili ya wachezaji ambao wameridhishwa nao baada ya kuwatazama. Vigogo wa Simba wanamtaka nahodha wa Mauritania anayecheza kiungo namba 8 Boddda Mouhssine, nyota ambaye anakipiga kwenye klabu ya FC Nouadhibou nchini kwao Mauritania. Nyota huyo ambaye amekuwa na kiwango bora kuisaidia timu ya taifa ya Mauritania kushiriki mashindano AFCON, lakini pia sio kushiriki tu, kufuzu mpaka hatua 16 bora baada ya kufungwa kwenye hatua ya 16 bora wakawa wametolewa. Hivyo basi Simba tayari wameanza kampeni kwa ajili ya usajili mkubwa wa dirisha kubwa la usajili baada ya msimu wa 2023-2024 kutamatika. Wanahitaji kuanza msimu wa 2024-2025 kwa kishindo kikubwa. Boddda Mouhssine ni mmoja wa viungo bora sana katika kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania, lakini pia katika kikosi cha klabu ya Nouadhibou ya kule nchini kwao. Kumbuka hao Nouadhibou wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.